Hawapo. Munadhara huu ulioendelea hapa ilikuwa tufanye Kiswahili ama kwa Kiarabu, lakini wale ambao kwamba wapenda lugha ya Kiarabu na wako katika fasaha wakataka kwa lugha ya Kiarabu. Hivi ndivyo wanavyosoma hapa, ndivyo tunavyoendelea na Kiarabu kilioko hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia inshallah taala. Sasa ni wakati wangu au ni wakati wa kila madrasa, tukisikia wakati kama hunu, walimu, mudiri au mwalimu yoyote wakieleza le mambo yanayopita katika madrasa. Hadithi iliyosimamia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Anas, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslim, kutaka elimu ni faradhi juu ya mwanamume na mwanamke, alikuwa mu'mina, alikuwa ni muslima na alikuwa ni mu'min au muslim. Kutaka elimu jamanini ni faradhi. Sasa kwa sifa yangu kama mwalimu, nina kilio cha Waislamu na kilio hiki na kipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu moto auzinye. Kusoma elimu ni faradhi. Awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu lillahi biistiqami. Binadamu sote, yani tumjue Mwenyezi Mungu tukiwa sisi hutambaa. Umetokea mushkil wa kisasa, mtu akamsomesha mtoto wake mpaka klasi cha 8, kwa mbele hawezi kwenda, na mtoto wake hawezi tena kuendelea takriban skuli, kisha akamleta madrasa, ustadhi, huyu mtoto wangu nasikitika sana, bongo lake haliwezi kwenda mbele, nitamleta madrasa angaa apate Qur'ani. Hili ni sawa jamaa? Na hili ni baadhi muslimina, sisute la kuna watu hapo barabara wawasomesha huku na huku, lakini kuna watu wamepotea kabisa. Baada ya kufeli kule ndio watakuja na khudhui na khushui, mtukue mtoto wangu huyu ule sasa hawezi kwenda mbele, angaa apate Qur'ani. Wewe uko wapi ndugu yangu wewe na dhihaka kama hizi? Kusoma jamanini ni wajibu, na ni wajibu wetu sisi walimu kuambia Waislamu fi mashariki al-ardhi wa magharibiha. Kitu cha kwanza watu wamjue Mwenyezi Mungu. Na nawaambia wazee, wewe alikuwa ni baba ni mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Hii alwalidaini ihsana itapatikana wapi kama hukumleta madrasa? Basi huvutia kwenu, huvutia kwetu. Sasa tuketi hapa tusisomeshe, huvutia kwetu, lakini tunavutia sote. Wewe mzee, mtoto wana adabu na heshima, wallahi billahi tallahi, kama hakupita chombo cha madrasa, wala sipendelee manazil abrar, lakini hakupita katika madaris Islam, utateta shere wewe. Hapo kwetu Mombasa kimpita kichwa kibaya sana, mtu kumuua babake mpaka akamtia choni, akamtia ndani ya gunia. Alikuwa mwendawazimu, hakusoma. Kwa ajili hiyo tutatoa nasaha, tushike pande zote, lakini kwanza watoto wafundishwe Qur'ani, wamjue Mwenyezi Mungu, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ma alayya illa albalagh. Hapa katika nitakalo kulizungumza, madrasa yetu yatukua watoto katika kusoma ni mfungo mosi baada ya tarehe 12 ama ni mfungo 7 baada ya Jumatano ya 3. Lakini kutukua kwa watoto ni kwa sharti. Mtu mwingine anaweza kuja madrasa imejaa hapa akakwambia mweke hata choni. Sisi leo tukiona wazimu na sisi hatuna akili. Uislamu ni nidhamu. Mtoto akija ataka kula, ataka kulala, ataka kusomeshwa, ataka kuangaliwa. Kwa ajili hiyo hizo dori, hata kama tumesema tutachukua mfungo mosi na mfungo 7, ikiwa kuna nafasi. Hapo na nafasi tutamuomba mtu bwana angalie mahali pengine. Madrasa yetu tuna kitu Wakipeleleza kwa watoto wenu, mtoto wenu mkimweka, kuna watu maalum wampeleleza yule mtoto alipoingia, kaifa siha, sihatuha, siha yake ikiwa ni mzuri, tutaraji tutakwenda naye kwa siha mzuri. Tukimwona mtoto kidogo amedhoofika, walimu huwa tayari wa kutoa ripoti, ustadhi amekuja mtoto hapa na siha, lakini sasa amepungua. Sasa kuna mambo mawili, kuna mtoto atakonda kwa sababu ya kusoma na kuna mtoto atakonda kwa sababu ya maradhi. Na ikiwa mtoto atakonda kwa sababu ya kutalii sana na masomo, hiyo ni katika siha. Mimi leo nitakuonyesha picha yangu na nilipokuwa fasulu sadi nikisoma kwa mzee na ile mikazo yake, wallahi nilikuwa nakaa kama sindano asaraha. Yaani nilikuwa mnene, lakini kwa ile hamu ya kusoma, lakini nilikuwa jadidi. Hata ndio kwa daktari akaniambia ni mzima. Kwa ajili ya mtoto akikonda kwa ajili ya elimu, sisi hatuna matatizo, lakini mtoto akikonda kwa ajili ya maradhi, sasa hapo tuangaliana na wazee. Madrasa yetu tukapeleleza watoto ukala wenye akili, yaani kila mtu kidogo amekuwa hamu hamu kidogo, madrasa tuna hadhari sana, lakini madrasa yampenda mtoto aqila allabiba, ambapo kwamba mwenye akili alikuwa mzuri, na sisi hapo watu tukimsherehekea. Madrasa yetu yampenda mtoto mwenye nidhamu. Nidhamu yetu ni chombo sana. Ni yule mtoto ambaye kwamba akitunga mabuku yake ayatia kava, ayaangalia kwa uzuri, hiyo yatosha ni nidhamu. Lakini nidhamu kubwa ni kutunga swala, na swala ni kutoka hapa kuingia pale. Kuna wengine mpaka kuondoka. Sasa ile nidhamu ya mtoto sisi watukipenda. Pia tupendelea mtoto awe na adabu. Miongoni mwa adabu ambayo watoto ni kaa ukiinuka asubuhi kwa mkuu, kisha mengine tena waendelee nao mbele. Tumpenda mtoto ambaye kwamba yeye ana mfungamano na walimu, na huwa tunabidi sana awe na mfungamano, sababu ndio atapata elimu. Madrasa yetu tuna sharia, kwenda mtoto na kurudi tunataka maharimu. Jamani, ulimwengu umeharibika. Siku moja nimepanda matatu, nimketi na msichana, na heshima zangu sikuzungumza naye, wallahu ala ma aqulu shahid. Lakini katika kuondoka ile siti akaja kibarabara kikaketi. Katika kuketi ndio msichana kidogo kwa mkali kidogo, "Sister, how are you?" Kimya ule. Kimya. Kisha kama nauteka. Ah, si wewe ulikuwa mkali, sasa hivi sasa umekuwa uteka. Ndio hatukubali mtoto, wallahi hatukubali mtoto akitoka huko akiingia peke yake atakwenda peke yake, atarudi awe baba awe babu awe ni ndugu yake. Hii ndio tutatunga heshima ya elimu na itakuwa ni mzuri zaidi wakati huo kuliko mtoto kuja peke yake. Tunataka alete na arudishwe insha Allah taala kwa kutunga maharimu, na hili tunapenda tushirikiane sote wazee. Tunahitajia kwa mababa na wazazi, watoto wakitoka hapa tutahadharini na mobile hizi. Sisi hapa twakataa mobile, lakini ajabu watoto wakitoka hapa wakwenda nyumbani katika utra, wakirudi hurudi na sura nyingine. Watatoka hapa hung'ara, watatoka hapa sura zao ni mzuri, lakini wakirudi hapa madrasa sura zao huwa kama makaa. Kama makaa, hazina nuru tena, nuru ya ilmu haimo, kwa sababu nyinyi mwawatia zile mobile kuchezea nyumbani. Watoto wakifika nyumbani twaomba wawe na darasa ya Qur'ani na nyuradi, kwa sababu ndio msimamo wetu hapa katika Manazil Abrar. Lakini pengine wakirudi zile nyuradi hata kama wengine wamezisahau. Kwa ajili ya tuomba wazazi mtusaidie kwa hayo. Madrasa yetu tumepoteza viongozi zikubwa kama mlivyosikia hapa. Mzee wetu Al-Imam Rahil alikuwa ndio baba wa ilmu na bidii kubwa katika madrasa yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu. Mzee wetu Sheikh Salim kama tulivyoeleza ndio alikuwa ndio bahari ya hili janga kama hili la elimu na kusimamia, lakini tukitaraji inshallah taala walio wa ahadi wake huko Sheikh Said atajaribu inshallah na ajaribu Sheikh Said. Sisi hapa tuendelea kwa mzee hayuko, kama siku baada ya mzee kuondoka ulimwenguni tumekwenda kumtembelea Sheikh Said.
Akasema wallahi mzee kabla hajaondoka kwa miaka 3 mimi hii kazi ya madrasa ninayo mimi. Sasa sisi Sheikh Saidi hatufanyi mujamala, la, kweli nakwambia waendelee kwa uzuri na Mwenyezi Mungu atakuendeleza kwa uzuri, bali nimeisikia sauti, wallahi hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Inshallah taala utazidi kufanya zaidi ya kumshinda mzee wako. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesha katika kazi kama hii, pamoja na wazee wako, akiwa abrazi wetu Sheikh Abdallah huyu mpenzi wetu, habibi wetu, atupenda twampenda. Akiingia tu hapa katika Melokada ameniuliza mtoto wako mshampata karibu mara 7, nikamwambia bado sijampata. Sasa imefika ni mwaka mmoja na miezi 5, mtoto wangu sijui kheri wala shari, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa kheri. Katika watu hapa ni wazee wetu ni Sheikh Saleh Abdul Sheikh, ni mgonjwa, ndio rais wetu wa madrasa, na hapa kulipita maaraka makubwa wakati madrasa Sheikh Salim ataka kutuatia, tumeketi mezani, akauliza rais wa hapa ni nani? Tukaambia ni Sheikh Saleh. Sheikh Saleh akasema la, hii ni ataka uchukue wewe, ndio mzee wetu. Akasema mimi sikuja kwa kupokonya madaraka. Yule alikuwa ni mukhlis sana. Sheikh Salim alikuwa ni mukhlis, sikuja kwa kupokonya madaraka, endelea. Kwa hiyo Sheikh Saleh hivi sasa ni mgonjwa tena, mwaka wa pili mwaka wa tatu uko ndani. Ni Sheikh Ali ndio sekretari wetu, ni mgonjwa uko ndani. Ni Haji Hashim alikuwa akija hapa kwa mwezi mzima au kwa wiki 2 mzima akiangalia habari ya madrasa, naye Mwenyezi Mungu amrahamu. Karibuni hapa tumewakosa wengi, lakini kwa karibu ni Sheikh Salim, Ustadh Salim, alikuwa ni mwalimu wa Gongoni na ni naibu mudiri wa Sheikh Said Ali Hassan. Hata anasema wakati hono, najua Sheikh Salim alikuwa akija kwa nguvu za mudiri wake. Leo tumeona Sheikh Said amejitolea kwa mare na mapana. Sheikh Said kwa kuunga, na akiingia hapa ameniambia hali yake si mzuri, ni mgonjwa, lakini inshallah hapa wako masharifu watainua mikono haya ulionao, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kheri inshallah taala. Nikielezea kwamba madrasa yetu hapa haina utla, tutapumzika tu siku 2, siku 3, siku 4 tutarudi madrasa. Hii tumefanya ni tashjii ya ilmu na kufurahisha watoto wetu. Hafla yetu hii ni kila Jumamosi ya kwanza ya fungo 9 huu, hapa kwamba leo ni tarehe 1 kama sikukosea. Sasa kila Jumamosi ya kwanza mtusaidie wale muhibi wa ilmu, tuwatangazia kuanzia leo tena ila yaum kiyama. Nipate kumalizia hapa, Habib Jafar tumpe shukrani au ataangalia mwenyewe atakao kumwatia. Sasa hapa tuna shahada.